Habari gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu pendwa ya Sauti ya Ukweli wa Leo. Langu jina ni Baraka David, ninakukaribisha katika mwendelezo wa masomo yetu na majifunzo yetu mazuri ya matukio ya siku za mwisho au last day events. Ndugu mpenzi mtazamaji, ninakualika unapopata somo hili linapokubariki, unaweza ukashare pamoja na ndugu, jamaa au rafiki kwa njia ya kushare linki, au kama unaweza kudownload, kupakua na kuweza kutuma mahali popote. Bwana atakubariki kadiri Roho wa Mungu atakavyokuongoza. Natamani twende moja kwa moja tukajifunze kuhusiana na Mathayo 24. Na Mathayo 24 ni pana sana. Mathayo 24 ni ya kina sana, ina mambo mengi ambayo tunapaswa kuyafahamu. Na unakuja kugundua kwamba watu ambao tumefikiwa na miisho ya wakati, tunaoishi katika zama hizi za mwisho, nyakati hizi za mwisho, na hata ukiangalia ulimwengu, dunia, siasa, uchumi, hali ya kuporomoka kwa maadili ya kijamii, vyote vinatueleza ni namna gani ambavyo tumefikia mwisho wa wakati. Kwa hiyo ni muhimu kujifunza na kuelewa neno la Mungu, hususan unabii. Ninakualika tupate kuomba tunapoenda kujifunza somo hili fupi, zuri na makini. Nikualike tupate kuomba. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa nafasi ambayo umetupatia mimi pamoja na mtazamaji wangu tunapoenda kujifunza neno lako. Tujalie uelewa kupitia Roho wako Mtakatifu, ni kupitia jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu mpenzi mtazamaji, ninapenda moja kwa moja tuende katika kitabu cha Waebrania 10 na fungu la 37. Waebrania 10 na fungu la 37, pasipo kupoteza muda, nasema kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja wala hatakawia. Kwa hiyo bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja na wala hatokawia. Ni kweli ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa, tunaishi katika nyakati za mwisho kabisa. Mbali ya sisi kusema kama Waadventista wana wa Nuhu, ulimwengu pia unaweza ukatuambia ni mahali gani tumefika, ni nini ambacho Bwana anahitaji sasa. Bwana anahitaji watoto wake, wana wake waamke kutoka katika usingizi ambao wamelala, watambue nyakati ambazo tunaishi na kujua ya kwamba bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja na wala hatokawia. Ndivyo ambavyo katika kitabu cha Ufunuo pia kuna jambo linasisitizwa hapa. Katika kitabu cha Ufunuo 22 na fungu la 20, neno la Mungu linasema, yeye mwenye kushuhudia haya asema, naam, naja upesi, amina, na uje Bwana Yesu. Ndivyo ambavyo nami nakualika katika siku ya leo ya kwamba ujio wa Yesu Kristo na miisho ya ulimwengu huu upo karibu sana kuliko tulivyowahi kufikiri. Upo karibu sana kuliko wakati wowote ule. Na leo ninakualika kuendelea kujifunza katika Mathayo 24 tupate kuelewa. Unajua, ninapenda kitabu cha Biblia kinavyosema katika Petro wa kwanza na mstari wa Petro wa kwanza 1:19. Neno la Mungu linasema hivi: nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Neno la Mungu pia linatuambia ya kwamba tuna lile neno la unabii ambao tukilitazama na kuliangalia kama taa inayong'aa mahali penye giza, tutafanya vyema. Kwa hiyo Biblia inasii na kutukumbusha kwamba Waadventista tuna neno la unabii. Hilo ndilo ambalo tunapaswa kuliangalia, na hilo ndilo ambalo litatuonyesha tulipotoka, tulipo sasa na tunapokwenda ni wapi. Kwa hiyo ni muhimu, kama hauna neno la unabii huwezi kuona. Huwezi kuona. Ndipo kitabu cha Zaburi 119 fungu la 105 anasema nini? Anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia yangu. Kwa neno la Bwana, neno la unabii ni taa ambayo inaweza ikatuangazia wapi tulipo, na wapi tunapokwenda. Kwa hiyo kumbe kupitia neno la unabii ambalo linapatikana katika Biblia tunaweza tukawaambia watu tunakwenda wapi, kesho yetu ni nini. Ndugu mpenzi mtazamaji, kuna watu ambao wanaweza wakasema ya kwamba tumo gizani, hatujui yajayo wala yatakayotukia mbeleni, hatujui mwisho utakuwaje, hatujui Kristo atarudi lini, wakati gani, wasaa gani, ni muda gani Kristo atarudi. Kuna watu wanasema, na kuna baadhi ya mafungu ambayo yanatumiwa vibaya, kana kwamba watu wa Mungu tupo gizani hata ile siku tupate kama mwizi. Unajua ndugu mpenzi mtazamaji, hatumo gizani. Na leo ninatamani kutumia Biblia ni kuhakikishia hata Biblia yenyewe inatuambia ya kwamba hatumo gizani. Moja, katika Petro wa kwanza 1:19, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara kama taa inayong'aa mahali penye giza. Moja, kumbe unabii ni taa ambayo inaweza ikamulika tunapokwenda ni wapi. Lakini pia katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5 na mstari wa 4 na 5, Wathesalonike wa kwanza 5 mstari ule wa 4 na 5, bado neno la Mungu linasema, bali ninyi ndugu hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Ni siku gani hii? Ni siku ya Bwana, mwisho wa dunia, mwisho wa ulimwengu. Anasema basi, bali ninyi ndugu hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru, wana wa mchana, sisi si wa usiku wala wa giza. Biblia inakiri ya kwamba sisi si wana wa giza, sisi ni wana wa mchana. Lakini pia anatuambia basi ndugu ninyi hammo gizani. Aha. Kama hatumo gizani, tunaweza sasa tukafahamu kumbe ni kipi ambacho kinatukia kesho yetu. Mwakani kutakuwa kuna nini? Miaka miwili ijayo kuna nini? Kupitia nini? Ni kupitia neno la unabii. Aha. Kwa hiyo kama tutapuuzia unabii, kuto kujifunza unabii kwa namna yoyote ile, tutakuwa gizani. Na kama tutakuwa gizani, tutakuwa tumeamua wenyewe kuwa gizani, ila sio mapenzi ya Mungu watu wake kuwa gizani. Bwana anatamani watu wake kuwa na ujuzi sahihi na waongofu wa kweli. Bwana anatamani watu wake kujua mambo yanayoendelea wakati huu, kuwa na ujuzi wa mambo ambayo yanaendelea wakati huu ambapo tunaishi. Lakini pia Bwana anatamani watu wake tuwe na ujuzi sahihi wa mambo yajayo. Mungu wetu sio mkatili kiasi hiko, wala sio msiri kiasi hiko. Anasema tuko nuruni na wala si gizani, hata ile siku itupate kama mwivi. Ndivyo ambavyo Wathesalonike wa kwanza 5:4 na 5 anavyosema. Basi ndugu, hammo gizani hata siku ile wapate kama mwivi. Kwani mwivi anakujaje? Mwizi anakujaje kuiba? Mwizi anakuja pasina taarifa. Mwizi hawezi kuja kuibia akakutumia ujumbe au taarifa au akakupigia na simu. Anakuja kwa ghafla. Kwa hiyo kumbe siku ya Bwana ujio wake ni lazima watu wake watafahamu. Na ndivyo muhimu kujifunza unabii. Unabii si mwingine wowote, ni unabii wa kitabu cha Biblia. Ninatamani kukusii na kukuhimiza kama tutakavyosiiwa hapo na Bwana kujifunza unabii hususan wa Mathayo 24. Na katika mfululizo wa masomo yetu tumekuwa tukigusia pia Mathayo 24. Na leo pia tutaenda katika msisitizo wa Mathayo 24. Kuna umuhimu wa kujifunza Mathayo 24. Ninatamani kusoma katika kitabu katika roho ya unabii. Natamani tujifunze katika roho ya unabii Katika kitabu cha Gospel Workers, Shuhuda kwa Watendakazi, na ni ukurasa ule wa 148. Neno la Mungu linasema hivi: sura ya 24 ya Mathayo iliwasilishwa kwangu tena na tena kama jambo ambalo linapaswa kuletwa katika tahadhari ya wote. Leo tunaishi katika wakati ambapo utabiri wa sura hii unatimia. Acha wachungaji na waalimu waeleze unabii huu kwa wale wanaowafundisha. Waache nje mijadala ya mambo yenye athari ndogo na wawasilishe ukweli utakaoamua hatima ya nafsi. Nitarudia nukuu hii kwa umuhimu wake kwa umakini. Anasema hivi: sura ya 24 ya Mathayo iliwasilishwa kwangu tena na tena kama jambo ambalo linapaswa kuletwa katika tahadhari ya wote. Leo tunaishi katika wakati ambapo utabiri wa sura hii unatimia. Acha wachungaji na waalimu waeleze unabii huu kwa wale wanaowafundisha. Waache nje mijadala ya mambo yenye athari ndogo na waelimishe, wawasilishe ukweli utakaoamua hatima ya nafsi. Kwa hiyo tunaona katika nukuu hii, tupate ufafanuzi wa kina katika nukuu hii ambayo inatoa kitabu cha Gospel Workers ukurasa wa 148. Nabii anasema Mathayo 24 kwake tena na tena kama jambo linalopaswa kuletwa katika tahadhari ya wote. Aha. Jambo linapowasilishwa tena na tena, maana yake ni nini? Ni maana yake jambo hili ni la muhimu sana, si la kupuuziwa. Ni jambo la kwenda na kuchunguza kuna nini ambacho kimeainishwa pale. Na maana ya kusema imewasilishwa tena na tena ni kwamba maono haya yalirudiwa mara kwa mara, na kurudiwa kule kunaonyesha ni namna gani Mathayo 24 ni ya msingi sana kuzingatia. Ya msingi sana kuzingatia. Lakini pia kumbuka, nabii anaandika nukuu hii ilikuwa ni katika mwaka 1915. Anasema maneno haya. Anasema leo tunaishi katika wakati ambapo utabiri wa sura hii unatimia. Alikuwa katika mwaka 1915. Aha. Kwa kama ni 1915, nabii anasema utabiri wa Mathayo 24 unatimia. Hivi leo 2025 tunaweza tukaona ni kwa kasi zaidi kiasi gani utabiri wa Mathayo 24 unatimia kwa kasi mbele yetu. Na kuna mambo mengine ambayo mpendwa tunaweza tukayaangalia tukayaona ni namna gani ambavyo yametimia kwa kina. Ndio. Na kuna wito ambao unatolewa hapa. Anasema, enyi wachungaji, acha wachungaji na walimu waeleze unabii huu kwa wale wanaowafundisha. Waache nje mambo yenye mijadala ya mambo yenye athari ndogo, na waelimishe ukweli utakaoamua hatima ya nafsi. Kwa hiyo Mathayo 24, unabii ule wa Mathayo 24 unatimia leo hii kwa kasi pia, na unaelekea ukingoni kutimia. Waalimu na wachungaji mnaopata ujumbe huu, kuna wito wa Bwana wa kwamba inawapasa kufundisha watu unabii wa Mathayo 24, na tunaalikwa kuacha mambo yenye athari ndogo kuyaleta mbele za watu. Tuwaambie watu, wawaelekeze watu mambo yenye athari kubwa ambayo yataamua hatima ya kila roho. Ndio wito ambao tunaelekezwa. Lakini tukumbuke leo tunaweza tukaona mambo ambayo yanatimia kwa kasi sana katika Mathayo 24.
Utakuja kugundua ya kwamba tunakaribia katika miisho ya ulimwengu kabisa, na Yesu anakaribia kurudi. Lakini tunaweza tukajifunza kupitia kitabu cha Mhubiri 1:9 anaposema ya kwamba hakuna jambo jipya chini ya jua, yaliyokuwako ndio yatakao kuwako na yaliyotendeka ndio yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Na neno la Mungu linaendelea kwa kusema, je, kuna jambo lolote ambalo binadamu wanasema kuwa ni jipya? La hasha, hakuna, yote yamekwisha kutokea. Kwa hiyo tunapokaribia miisho ya ulimwengu na kuja kwa Kristo mara ya pili, kama Kristo anakuja mara ya pili na tunamtarajia mara ya pili, ni muhimu kukumbuka ya kwamba alishawahi kuja hapa ulimwenguni. Ujio wake mara ya pili sio ujio wa mara ya kwanza, ni ujio wa mara ya pili. Kwa hiyo alikuja mara ya kwanza. Kama hakuna jambo jipya chini ya jua, ujio wa pili wa Yesu tunaosubiria ulishawahi kutokea mara ya kwanza. Tunaweza tukapata masomo muhimu na makini mazuri ya kutuambia ni namna gani hali itakavyokuwa kipindi cha ujio wa Yesu mara ya pili, tukijifunza ni namna gani mambo yalivyokuwa kutokana na ujio wa Yesu mara ya kwanza. Hali ilikuwaje ndani ya kanisa? Hali ilikuwaje nje ya kanisa kipindi ujio wa Yesu mara ya kwanza? Na itatupa picha bayana hali itakavyokuwa ndani ya kanisa na hali itakavyokuwa nje ya kanisa kipindi cha ujio wa Yesu mara ya pili. Tutafahamu vizuri. Napenda nikualike tusome katika nukuu ambayo inatoka katika kitabu cha Prophets and King na ukurasa ule wa 537 ya mwaka 1914. Tunapoenda kutafakari mambo haya, anasema hivi: wakati huu wa sasa ni wa shauku kubwa sana kwa wote wenye uhai, watawala na viongozi, watu washikao nyadhifa za amana na mamlaka, wanaume na wanawake wa matabaka yote, wenye uwezo mkubwa wa kiakili, wanaangalia kwa makini mahusiano yaliyopo miongoni mwa mataifa, wanaona msukumo mkali unaotawala wa kila kipengele cha kidunia, na wanatambua kuwa jambo fulani kubwa na la kukata shauri liko karibu kutokea, kwamba ulimwengu uko ukingoni mwa zama kuu. Nami nitarudia, wakati huu wa sasa ni wakati wa shauku kubwa sana kwa wote wenye uhai, watawala na viongozi, watu washikao nyadhifa za amana na mamlaka, wanaume na wanawake wa matabaka yote wenye uwezo mkubwa wa kiakili, wameelekeza mawazo yao katika matukio yanayotokea mahali pote kutuzunguka. Wanaangalia kwa makini mahusiano yaliyopo miongoni mwa mataifa. Wanaona msukumo mkali unaotawala kila kipengele cha kidunia. Na wanatambua kuwa jambo fulani kubwa na la kukata shauri liko karibu kutokea. Kwa hiyo kumbe, wakati huu tunaoishi, wakati wa mwisho huu, mwisho wa ulimwengu, wakati tunasubiria majilio ya pili ya Kristo, kuna watu nje ya kanisa wanaangalia mahusiano ya ulimwengu ulivyo, hali ya kidunia ilivyo, mataifa yanavyohusiana. Wanaangalia mustakabali wa uchumi wa ulimwengu huu, mwenendo wa kimaadili wa kila jamii dunia nzima. Wanagundua kuna jambo kubwa la hatari la kukata maneno ya kwamba ulimwengu upo ukingoni mwa zahma. Hawa watu wanaoelezwa ni watu wenye nyadhifa, viongozi na watawala, na watu wenye akili wa tabaka zote, kwa maana ya kwamba tajiri mwenye akili, maskini mwenye akili, mtu wa saizi ya kati mwenye akili atatazama na kuona kwamba kuna jambo fulani ulimwenguni tunaelekea katika zama kuu. Chunguza utaona.
Chunguza utaona. Wauchumi wanaeleza, watabiri wa hali ya hewa wanaeleza, kila mtu anaeleza ya kwamba tupo ukingoni mwa zama kuu. Na hawa watu nao wazungumza wakati huu sasa, nabii anasema wakati huu anazungumza watu nje ya kanisa, wengi wao nje ya kanisa wanatazama, viongozi nje wanatazama, wanaona ya kwamba tupo katika ukingo wa mambo yote. Lakini ni akina nani basi ambao walipaswa kueleza ulimwengu tupo katika zama kuu? Ni wakina nani ambao walipaswa kupaza sauti zao kwa ulimwengu ya kwamba tupo ukingoni, ya kujua ya kwamba kesho ikoje, tupo mwisho wa wakati kiasi gani? Hao wenzetu hao wanapapasa papasa, wanaangalia, wanaona lakini wana wa nuru tunao kweli. Wathesalonike wa kwanza 5:4 na 5, basi ndugu, nanyi hammo gizani hata siku ile iwapate kama mwizi. Nanyi mmekuwa wana wa nuru, si wana wa usiku. Kwa hiyo kumbe Waadventista wa Sabato wana wa nuru, kwa sababu katika Petro wa kwanza 1:19, nasi tuna lile neno la unabii lililo kama taa ling'aayo mahali penye giza. Tunalo neno la unabii linatueleza nini kinachokuja kesho. Tulipaswa kuuelekeza ulimwengu katika unabii unaotimia kwa kasi. Kwa hiyo kama ilivyo sasa, watu wengine ambao sio Waadventista, pengine viongozi ambao sio Waadventista wanaangalia mahusiano, watu wenye akili, wenye kufikiri wa tabaka zote wanaangalia mahusiano ya ulimwengu, wanagundua kuna jambo kubwa ambalo si la kawaida linaenda kutokea, na kwamba ulimwengu umefikia katika zama kuu. Waadventista tumenyamaza kimya, tumelala katika usingizi mkubwa mnono, kuamshwa ni shida, lakini imetupaswa tuamke. Linapokuja swala la ukweli ni lazima tukubali, alafu tuone Bwana anatusaidia wapi. Sasa hivi Waadventista tunakaribia katika miisho ya ulimwengu. Akili zetu baada ya kutazama tunaelekea ukingoni mwa ulimwengu, akili zetu zimegeuzwa na tunaendelea kusimika akili zetu katika ulimwengu huu. Tunakuwa na mawazo finyu ya kufikiri kwamba tuna miaka na mikaka katika ulimwengu huu. Akili zetu zimefanana na walimwengu, kazi zetu zimefanana na walimwengu, biashara zetu na walimwengu, kila kitu na walimwengu, kana kwamba tuna miaka na mikaka katika ulimwengu huu. Biblia inasema hatupo gizani hata siku ile itupate kama mwivi. Na sisi si wana wa giza, sisi ni wana wa nuru. Basi ndugu zanguni, kama hakuna jambo jipya chini ya jua kama Mhubiri 9:1 anavyosema, na aliyokuwako ndio atakao kuwako na aliyotendeka ndio atakayotendeka, basi tupate picha halisi, tujifunze ilikuwaje ujio wa Yesu mara ya kwanza ndani ya kanisa la wanaoamini, la waliokabidhiwa unabii. Hali ilikuwaje ndani ya kanisa? Alafu tujifunze hali ikoje sasa tunaposubiria ujio wa Yesu mara ya pili. Hali ikoje ndani ya kanisa? Hali ikoje kwa muumini mmoja mmoja? Hali ikoje katika familia za Kiadventista mmoja mmoja? Hali ikoje kwa viongozi wa kanisa la Bwana? Hali ikoje kwa wazee wa kanisa la Bwana, kwa washemasi, kwa mshiriki? Hali ikoje kwa wale waliokabidhiwa nuru kwa ujumla? Ikoje sasa? Tujifunze tu. Unajua, miongoni mwa watu ambao walikabidhiwa nuru kamili ya ujio wa Yesu mara ya kwanza walikuwa ni Wayahudi, watu wa nuru. Wao walipewa mpaka eneo ambapo Kristo Yesu angezaliwa, Bethlehem ya Uyahudi. Lakini kipindi Yesu anazaliwa, Makuhani, Mafarisayo, Masadukayo, waandishi na viongozi hawakutambua Yesu kuwa amezaliwa. Hawakutambua kabisa. Kulikuwa kuna giza katika mioyo yao. Walikuwa wamejikita katika anasa, wamejikita katika ubatilifu, wamejikita katika rushwa, walikuwa wamejikita katika ufisadi, ufidhuli, mambo maovu kabisa, na walikuwa wakifanya kaida za patakatifu za hekaluni kama tamthilia tu za maigizo ya kawaida. Ndivyo ambavyo ilivyokuwa kipindi ambapo Yesu anazaliwa, anakuja mara ya kwanza duniani. Kulikuwa na ubadilifu kwa viongozi, kulikuwa kuna ubadilifu kwa waandishi, Mafarisayo, Masadukayo. Wayahudi kwa ujumla walikuwa wamefungwa macho, kana kwamba hawakuwa na nuru ya ujio wa Yesu mara ya kwanza. Je, ni watu wote walikuwa hivyo? La hasha, wengi wao walikuwa hivyo. Baadhi ya watu wachache sana ndani ya Uyahudi kama Simeon pamoja na Nabii Hana walikuwa wakielewa, na hata walipompakata mtoto walijua ni kweli huyu ni mwenyewe. Hata Kristo alipozaliwa, alipoenda kuandikishwa kwa kuhani, kuhani alimbeba tu kama mtoto wa kawaida, asijue kama amembeba Kristo, akamnyanyua juu kama ilivyo kawaida na akaandika jina kwenye daftari Yesu. Kiongozi kuhani huyu hakufahamu kama ni Yesu kwa sababu ya upofu, kwa sababu ya usingizi, kwa sababu ya kulala, hakujua. Lakini je, ni wakina nani walifunuliwa? Ni watu wa kawaida nje ya kanisa, nje ya Uyahudi, watu wa mamajusi, wachunga kondoo, watu wa hali duni kabisa, wa kawaida kabisa. Mamajusi wao watu wa nje, wenye taaluma, wenye elimu, wenye kufikiri sana, kama ilivyo leo. Ndio walipokuwa wakijifunza habari za nyota, wakaona kuna nyota inang'aa, kumbe ni kundi la malaika, hatimaye likawaongoza. Na wao mamajusi hao walikuwa wakijifunza habari za unabii ambao walikuwa wamepewa Wayahudi, wakijifunza kutaka kuelewa habari ya mfalme huyu ambaye alitabiriwa katika maandiko ya Kiyahudi, atazaliwa wapi, atazaliwa lini. Hatimaye Bwana akawafunulia mamajusi hawa, wakatoka wakaenda kumlaki Bwana. Lakini ndani ya Uyahudi ilikuwa ni hakuna, ilikuwa ni giza totoro. Bwana akawafunulia wachungi wa kondoo, watu wa chini kabisa, wakajua aha, kumbe Yesu amezaliwa. Ujio wa pili wa Yesu utafanana vivyo hivyo. Watu ambao watatambua ni wale ambao moja, wameamua kunyenyekeza katika mkono wa Bwana, wameona maisha yao si kitu, watamtegemea Bwana, wataamka kutoka katika usingizi. Moja, watakubali wamelala. Mbili, wataamka kutoka katika usingizi ambao wamelala, na wataona ni namna gani tumekaribia ukingoni mwa wakati, wataona ni namna gani tumekaribia katika zama kuu, na kuzidi kunyenyekeza kwa Bwana kwa toba na maungamo. Lakini ndani ya kanisa watu wa nuru, viongozi walipaswa kuwaelekeza watu ukweli muhimu wa neno la Mungu. Ndivyo nabii anavyosema katika kitabu cha Shuhuda kwa Watendakazi. Wachungaji na walimu wawaelekeze watu katika unabii huu unaotimia kwa kasi, Mathayo 24. Tuache nje mijadala yenye mambo yenye athari ndogo. Lakini tazama sasa, unabii haufundishwi, unabii hauelekezwi. Misingi ya imani yetu kama Waadventista haifundishwi. Tunabaki kushikilia mambo ambayo yana athari ndogo, hayatoi hatima ya nafsi. Tumeigubikwa na mambo ya kidunia kiasi kwamba tumesahau lengo na ajenda muhimu. Hatuwafundishi, hatufundishani, hatuelekezani. Unabii umetoweka katika mimbali. Mimbali imejaa vituko, masihara, mambo laini ya kumbembeleza mdhambi kuendelea kukaa katika dhambi. Ndivyo ambavyo tupo. Lakini Bwana anasema unabii wa Mathayo 24 unapaswa kuelezwa walimu na wachungaji, wafundishwe. Kwa hiyo lazima tukubali, moja, tumelala.
Na mfanano wa ujio wa Yesu mara ya kwanza unafanana na ujio wa Yesu mara ya pili. Complete kabisa. Bwana atujalie kuamka kutoka katika usingizi ambao tumelala. Bwana atusaidie kuona miisho ya ulimwengu. Atusaidie kuona ni kipindi kifu. Bwana anasema bado kitambo kidogo, yeye ajaye yuaja. Nikualike mpenzi mtazamaji, Bwana atujalie kuona ni namna gani, kisha tuanze sisi wenyewe na familia zetu. Hata kama mimbari zitafungiwa, hata kama mambo haya yatahubiriwa katika miadhara, familia zetu bado zina nafasi ya kuwa shule muhimu za kujifunza na kuona ni kwa kiasi gani tumekaribia ujio wa Yesu mara ya pili na miisho ya dunia hii. Bwana atubariki. Unapopata ujumbe huu, share na ndugu, jamaa na marafiki. Lengo si kwa namna nyingine yoyote, lengo ni kuamka. Basi tutazame, tuone kwa unyenyekevu ni namna gani tumekaribia katika miisho ya ulimwengu, ni namna gani Mwokozi wetu yuko karibu kurudi. Bwana akubariki sana. Nikualike tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa nafasi hii. Asante kwa somo hili. Tusaidie mimi na mtazamaji wangu na msikilizaji wangu kufungua akili zetu kuona mambo yanayotuzunguka na kuona mwisho ule kwamba u karibu. Ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.